Mimi bwana, waombeeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tunanufaika. Ndio maana hata ukienda Maka, ukienda kwenye kaburi ya Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
ukaomba dua zako pale
Alaihi wasallam.
Alikuwa na Abu Dharr, alikuwa na kasida yake, anasema alikwenda kwenye kaburi ya Mtume akaweka hii shingo yake pale chini kwenye ardhi. Anasema anta alhabibu alladhi turja shafa'atuhu inda siratin idha ma khalqu tazdahimu.
Allahu akbar.
Anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anta shafi'u alladhi turja shafa'atuhu inda almaqami ma idha khalqu tazdahimu. Sifa za Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
Asema Sayyidina Umar alimkuta akamsukuma, wewe unafanya nini hapa? Watu wengine walidhani kwamba labda anavuruga. Yote ukionekana kwenye makaburi unaonekana unawanga tu. Sasa si alikuwa anawanga, hapana, ni mafundisho haya. Kwenye makaburi kuna kuwa na baraka zao, watu wameishi vizuri katika hii dunia. Sasa kwenye kaburi ya Mtume ukifika pale, assalamu alayka ya Rasulullah, anakupokea. Ukisema assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya safwata khalqillah, ashhadu bi annaka qad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa mahawta adh-dhulma wa kashafta al-ghumma wa jahadta fi llahi haqqa jihadi hatta ataka al-yaqin. Anasema mtu yoyote akifika kwenye kaburi yako, ma min ahadi, yoyote amekuja kwenye kaburi yako, thumma yusallimu alayya, alafu akatoa salamu, assalamu alayka ya Rasulullah, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako Mtume Mwenyezi Mungu. Anasema hapa bana, radallahu ruhi ala jasadi, Mungu rudisha roho yangu, uhai wangu kwenye mwili, hata arudda alayhi salam. Qulu sallu ala nabii,
Sallallahu alaihi wasallam.
Semeni sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim.
Ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anakurejeshea na wewe fadhaila kubwa. Tunanufaika ingawa kafa. Kuna aya inasema walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban.
Ya Allah, ya Allah, ya
Ya Allah.
Laiti watu watakapofanya madhambi, wakapata madhambi, wakawa wamedhulumu nafsi zao, alafu wakakufuata wewe Mtume, jauka, wakakufuata Mtume, alafu wakamwomba Mwenyezi Mungu awasamehe, na Mtume akawaombea. Mtume anawaambia akiwa hai au amekufa, wakati wowote. Mtume hawafi bwana, saa yote anaomba. Anasema la wajadu Allah tawwaban rahima, watamkuta Mwenyezi Mungu tawwaban, ni mwenye kuwakubalia toba zao sana, rahiman, ana huruma kupita kiasi kwa sababu ya zile toba zao.